Tunakwenda haki nambari 6 ambayo mwanamke anatakiwa amfanyie mume wake. Ataawunu watanasuhu, ni kusaidiana na kupeana mawaidha. Mume na mke wanatakiwa wasaidiane na wapeane mawaidha, wapeane nasaha. Faala almar'ati, ni juu ya mwanamke, antuina zawjaha ala taa, amsaidie mume wake juu ya kufanya ibada. Watusaidahu ala hajri almasiyati, na amsaidie mume wake kuyahama na kuyagura yale maasi anayoyafanya. Mwanamke anatakiwa awe ni msaada mkubwa kwa mume wake. Anapomuona mume wake anafanya uvivu katika masala ya ibada, anatakiwa mwanamke yule atumie hikma, atumie na busara ili aweze kumshawishi mume wake arudi katika njia ya kufanya ibada liajli llahi taala. Lakini pindi anapomuona mwanamume yule anayafanya makosa, anayafanya maasi, mwanamke yule hatakiwi kuwa ni msaada wa kuyaendeleza yale makosa kwa mume wake, bali anatakiwa awe ni msaada wa kumrekebisha mume wake ayaache yale ambayo anayoyafanya, ima ya kuwakosea wanadamu au kumkosea Allah jalla fi ula. Wa hadha a'zamu alhuquq, na hii ndiyo haki kubwa zaidi. Wa huwa haqqun mushtarakun bainahuma, na ndiyo haki ambayo mume na mke wanashirikiana ndani ya haki kama hii. Wa kana min aadati nisai salafi salih, na ilikuwa miongoni mwa kawaida mwa wake waliokuwa wa watu waliokuwa wema waliotutangulia, annahu wa anna almar'ata idha kharaja zawjuha min albayti qalat la, pindi mwanamke anapomuona mume wake anatoka kwenye nyumba yake kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki, kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, wanawake wa watu wema walikuwa wakiwaambia waume zao maneno haya: ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kati yetu, kuwa na hofu ya Allah kati yetu. Wala tut'imuna illa halala, na wala usitulishe isipokuwa riziki iliyokuwa ya halali. Fa innana nasbiru ala aljui fi dunya, hakika sisi tuna uwezo wa kusubiri njaa, shida, matatizo katika hii dunia. Wala nasbiru ala nari fil akhirah, wala hatuna uwezo wa kusubiria moto siku ya Kiyama. Allahu akbar! Angalia watu wema hawa, angalia wanawake waliokuwa wacha Mungu, wanasimama imara, wanasimama kidete kujaribu kuwaelekeza waume zao ya kwamba mnatoka mnakwenda kutafuta riziki, basi huko mnakokwenda kuitafuta riziki, katafuteni riziki iliyokuwa ya halali, mtulishe chakula kilichokuwa cha halali. Kwa sababu gani? Tuna uwezo wa kusubiri njaa na dhiki ya maisha katika dunia, lakini hatuna uwezo wa kusubiria moto yauma alqiyama. Lakini njoo kwa wake zetu katika zama zetu za leo, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kuua, mwanamke yuko tayari kukupa kibali cha kwenda kunyonga, yuko tayari akupe kibali cha kwenda kudhulumu, kunyang'anya, ili mradi ili ipatikaniwe pesa aweze kukidhi yale mahitaji ya ndani ya nyumba yake. Wallahi, ukiwa na mwanamke wa aina hii, jua ndugu yangu umepoteza, hauna mwanamke mcha Mungu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la yatiyanna ala nnasi zamanun. Sikiliza hii hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yatiyanna ala nnasi zamanun, hakika zitakuja kwa watu zama, la yubali almar'u bima akhadha almala, hatojali mwanadamu ni njia gani ameitumia kuitafuta mali. Amin halalin am haramin, je, ni njia ya halali au ni ya haramu? Wallahi, njia hizi Leo tunazotahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekithiri na kujaa katika zama zetu za leo. Mtu anaona hapa mahala anapofanya ni masala ya haramu, lakini hataki kujua, kwa sababu kuna pesa nzito, kwa sababu kuna pesa ambayo anahisi akiipata itamkomboa kwenye dhiki, itamkomboa kwenye tabu, itamtoa kwenye misukosuko ya kudharauliwa na watu, juu ya ufukara na umasikini aliyokuwa nao. Yuko tayari kulifanya jambo hilo maadamu anakwenda kupata pesa. Na ndio leo imekithiri, watu wanauana kwa sababu ya mali. Leo watu wanachinjana kwa sababu ya mali. Leo inafikia mahala mtu anakwenda kummaliza hata ndugu yake wa damu kwa sababu aweze kurithi mali peke yake. Haya ndiyo aloyatabiri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika zitakuja zama kwa watu, itafikia mahala yule mwenye kuikusanya mali hatotaka kujua hii mali anayoikusanya ni ya halali au ni mali ya haramu. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 2083. Fa idha ra'at al-mar'atu min zawjiha sulukan sayyi'an addalathu, pindi mwanamke anapomuona mume wake yuko na tabia chafu, yuko na tabia mbovu, tabia mbaya, mwanamke anatakiwa amsawazishe, amrekebishe mume wake. Leo kuna watu ambao wapo na waume zao ambao ni wezi, ambao ni majambazi, lakini leo kuna wanawake ambao wanaridhika na maisha yale. Kwa sababu gani? Hakuibiwa yeye, kaibiwa mwingine. Anastarehe na kile alichoibiwa mwenzake. Anaambiwa ya kwamba chukua bwana, hii ni 100,000, utafanya shopping. Umetoa wapi mume wangu? Hana habari na hilo. Kwa sababu gani? Wapo wanawake leo wanakula na kuvaa, wanakunywa na hawajui waume zao wanafanya kazi gani. Sasa mwanamke anapomuona mume wake ana tabia ambayo ni chafu, tabia ambayo ni mbovu, anachotakiwa amsawazishe, amrekebishe. Wa idha lamahat minhu i'wijajan qawamathu, na pindi anapomuona yule mume wake amepindapinda, anatakiwa amnyooshe yule mume wake, amwambie hapana, hili unalolifanya ni makosa, nami pia nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, yule mwanamke pia ni mchunga, atakwenda kuulizwa kile anachokichunga kwenye nyumba ya mume wake, na miongoni mwao ni kina nani? Ni yule mume wake. Kwa hiyo anapomuona anafanya mambo ambayo sio ya sawa, mwanamke asimame imara, amwambie mume wake unachokifanya sio sahihi. Fahiya mraatuhu wa miratuhu. Kwa sababu gani? Yeye ni mke wake na yeye ndiyo kioo chake, anatakiwa lazima amnyoshe mwanamume yule. Wasalahuhu laha ribha, na yule mwanamume kuwa kwenye njia ya sawa akawa mtu mwema ni faida kwa yule mwanamke. Kama anna fasadahu alaiha wabala, kama ilivyo kuharibika kwa yule mwanamume ndani ya nyumba ni matatizo kwa yule mwanamke. Leo mathalan, mwanamume ni jambazi, mwanamume ni mwizi, mwanamume ni muuaji. Siku zitakazofika atakuja, atapatikana, atakuja atauawa. Baada ya kuuawa, hauoni umebeba mzigo wa kulea watoto? Hauoni umebeba mzigo wa majukumu ndani ya nyumba? Lau kama mathalan ungekaa na mume wako, mume wangu wafanya kazi gani? Oh, mimi nafanya 1 2 3, lakini mbona sikuoni kwenda kazini? Kazi zako unatoka usiku mpaka usiku, ni kazi ya aina gani? Lazima ukae na mume wako umueleze hichi unachokifanya sio sahihi. Kwa sababu gani? Itakuwa ni hasara kwako wewe, kwangu mimi na watoto wako na familia yako.